Right now tuko na Ray the Greatest ambaye yeye tunaweza tukasema in one way or another akawa mhusika mkuu sana katika event ya usiku wa leo. Ray, mambo zako?
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Tuanze kabisa, umependeza.
Namshukuru Mungu. Nashukuru sana.
Na nani amekuvalisha usiku wa leo?
Nimevalishwa na JML International.
Okay, papa, kuanzia viatu
Rafiki yangu Papa. Kuanzia chini mpaka juu.
unaweza ukatuambia kama kilo ngapi hivi imekukosa?
Si nyingi sana, lakini naweza kusema kwamba kwenye 500,000 au 350,000 hivi.
500,000?
Lafu 350,000 kwenye 400,000, ifiki kwenye 500,000, yes.
Okay, tuongelee movie ya leo usiku wa leo.
Naam.
Tukiangalia movie labda za Nigeria au wenzetu wa nje wanakuwa wame advance sana. Kwanza tukianzia kwenye mavazi, unakuta labda wana wardrobe stylist na vitu kama hivyo.
Naam.
Wewe umejipangaje ndani ya Gatekeeper? Kwa sababu hatujaiona bado, ndio tunasubiria twende tukaione kwa ndani ama nini?
Swali lako tena?
Nimesema kwamba tumeona kwamba asilimia kubwa ya wenzetu movie za nje wamekuwa na tendency ya kuwa na wardrobe stylist, yani watu wanaowavalisha wale ma actors wa kule ndani. Kwa Gatekeeper ili swala lipoje huko ndani?
Lipo nadhani sasa Tanzania tumeendelea sana na kama mimi nimevalishwa na JML International. Sikutoa ile hela yote, hapana. Nimevalishwa naye, ndio maana nimemtangaza hapa. Kwa hiyo Tanzania tunapoelekea ni pazuri sana. Na sasa hivi tunaenda utakuta wanamuziki wanavalishwa na mtu fulani, wanavalishwa na mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri sana, tofauti na mwanzo tulipokuwa tumetoka.
Okay, kitu gani cha kipekee kabisa tutegemee ndani ya Gatekeeper?
Ni mabadiliko ya uigizaji, mabadiliko ya uigizaji kwa sababu nadhani tangia tumeanza kuigiza hujamwona Single Mtambalike akiigiza kama Professor, hujawahi kumuona Ray the Greatest akiigiza kama mlinzi, na utofauti wa story na utofauti wa production pia.
Ndio.
Ndio, yes, utofauti mkubwa sana, tofauti na mwanzo ambazo zishawahi kupita.
Okay, ni one swali moja la mwisho ambalo maybe kwa Bongo Movies wanasema watu wengi walioko kwenye Bongo Movie industry hawajui fashion.
Yes. Naam.
Unalizungumziaje swala hili kwa ujumla?
Hilo siwezi kulijibia, lakini najua fashion, ndio maana najua kuvaa, ndio maana naweza kupendeza.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi unajua kuvaa au fashion ni wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka.
Ndio.
Kwa hiyo kama unasema kuna baadhi ya wasanii wengine wa Bongo Movie hawajui fashion, basi ni wao, lakini mimi najua asilimia kubwa sana wa Bongo Movie wanajua fashion. Na ninakwambia hivi, hakuna katika tasnia ambayo wasanii wanajua kuvaa kama wasanii wa Bongo Movie.
Ndio.
Naweza kusema hivyo, usubutu kusema hivyo. Nenda katika event yoyote tu ya wasanii wa Bongo Movie, ni wanapendeza kuliko wasanii wengine wowote.
Okay, asante sana Ray, na nikutakia usiku mwema na launch njema in general.
Nashukuru sana.